Naomba tusikilizane kwa uzuri sana. Ndugu yangu, rafiki yangu unaonifuatilia katika mitandao ya kijamii, kuna neno moja lilikuwa linazungumzwa na wazee, hasa wazee wetu zamani, miaka 30 iliyopita. Leo nikakumbuka neno lile, na kilichonifanya nikumbuke ni kuletewa taarifa, na nimeona niliweke hili wazi kwa wale wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii, hasa TikTok, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Neno likiitwa karama au muujiza. Wazee walikuwa na uwezo wa kugundua adui yake anataka kufanya nini na ana kitu gani, pasipo yeye adui kujua au kutimiza ile dhamira yake. Wao wazee tayari wameshajua, na wanaweza wakamstopisha na wanaweza wakamnyang'anya alichotaka kukifanya. Walikuwa wanaita karama. Sasa leo nikakumbuka neno hilo baada ya kuletewa ile taarifa. Nimeona niliweke wazi vizuri sana, na amini watu wenye ufahamu watanifahamu. Naanza kama historia, lakini nukta zangu ni tatu. Historia, mimi niliwahi kuoa Mzanzibari, na kilichotutenganisha mimi na Mzanzibari ni kifo. Unajua mimi napenda sana kwenda mashambani, hasa Kigoma. Niliambiwa mke wangu kagundulika na kansa. Hiyo kansa ikadumu siku hizi tatu. Ndugu yangu ambao ni dada yangu ananiambia, bwana, rudi haraka, mke wako hali yake si nzuri. Siku hiyo hiyo sikupinga mrio, nikawasha gari yangu. Bahati nzuri huwa natembea na gari yangu, nikarudi. Nilibahatika kumuona siku moja, na siku hiyo hiyo usiku akafariki. Mimi nawatibu wagonjwa wa kansa, mimi nawafahamu wagonjwa wa kansa. Sikukubaliana na kicho kitu, lakini ndo mtu kafariki katika mikono ya hospitali. Tulipofika katika utaratibu wa kuchukua mwili, lakini yeye kabla, before, mimi nitaugua na nini, mambo mambo, nafikiri kama story, ukiwa mke na mume kuna lazima kuna story huwa zinapita. Basi akaniambia, bwana, ikitokea mimi nimekufa naomba unizike wewe. Na mimi nilichukua masuala naita, yani nilichukua majukumu yote kama mume, kumtibisha, kulipa hela za kila kitu kabla hatajafariki, na alipofariki kila kitu nilifanya mimi. Sasa wakati tunachukua mwili ule, kaka mtu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi fulani, singependa kutaja jina, ya utafiti, akasema naomba nizike mimi. Nikamwambia haiwezekani. Kwanza sijawahi kuona mchango wako hata mia hii moja. Lakini la pili, usia wa mke wangu ni mzike mimi. Lakini la tatu, huyu ana mke alafu aliolewa kihalali kwa ndoa ya Kiislamu.